Kitu kikubwa zaidi ni Simba kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya dakika 90 kumalizika, sare ya kutokufungana na Simba wakawa ni wanufaikaji kwa sababu ya aggregate ya 1-0. Goli la Jean Charles Ahoua la katika dimba lile la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar ndio goli pekee ambalo limeweza kudumu takriban dakika zote 180, ama tunaweza tukasema dakika 200 pamoja na zile dakika za nyongeza ambazo zilipigwa katika dimba la New Amaan Complex pamoja na zile ambazo zimepigwa katika dimba la Stellenbosch hapo jana kule Durban. Lakini kimsingi wapo ambao wanasema Simba hawakucheza vizuri, Simba hawakucheza kwa ushawishi, Simba hawajavutia staili yao ya uchezaji, lakini wakafuatilie ama jaribu kufuatilia mechi hata kama ni mechi 15 tu za bingwa wa ligi ya mabingwa Afrika pamoja na bingwa wa kombe la shirikisho Afrika, ama hata kama ni hatua za nusu fainali, kafuatilie timu ambazo mara nyingi zimekuwa zikifanya vizuri katika hiyo michuano. Kufanya vizuri haimaanishi lazima ucheze soka la kuvutia, yani vyenga vio vingi, back pass ziwe nyingi, kosa kosa ziwe nyingi, isipokuwa objective, mpira wa malengo ndio mpira ambao mara nyingi klabu ambazo zimekuwa na sifa kubwa ndivyo ambavyo huwa zinacheza muda wote. National Ahly anapoianza michuano huwa tunamuona kama yuko dhaifu, tunasema yuko unga, Al Ahly yuko unga, lakini ndivyo ambavyo anafika mpaka hatua za nusu fainali, mpaka hatua za fainali, na ndivyo mara nyingi ambavyo huwa anachukua ubingwa akiwa hivyo hivyo. Kwenye hii michuano ya Afrika kuna stage ukifika unapaswa kuachana na entertainment football na badala yake uwe objective zaidi, unahitaji nini, nini ambacho unakihitaji. So ukitazama Simba jinsi ambavyo imecheza hasa katika mchezo wa jana, unaona ni Simba ambao wao lengo lao lilikuwa ni moja, ni kutafuta namna gani ambavyo wanaweza wakatinga katika hatua ya fainali na kupaa zaidi kimafanikio katika soka la Afrika, na ndicho ambacho kimefanyika. Very superb sana Fadlu Davids msimu wake wa kwanza akiwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini ni namna gani ambavyo ameweza kulink baina yake yeye na wachezaji na viongozi wa Simba, kwa pamoja wakaweza kuipeleka Simba katika hiyo hatua ya fainali. Hakuna mchezaji ambaye hajaonyesha mchango wake isipokuwa wamezidiana. Pinpin Camara pamoja na Elie Mpanzu, kwangu mimi wamefanya kazi nzuri sana kama wachezaji ya kuifikisha Simba hapa ambapo imefika mpaka hivi sasa. Pinpin Camara, na hapa ndo tunapozungumzia nini maana ya usajili bora. Ukizungumza swala la usajili bora ndo unakuja unaangalia kile kikosi cha Simba, wachezaji ambao wameweza kuinufaisha Simba kwa performance ya mchezaji binafsi, lakini pia kwa uzoefu aliokuwa nao mchezaji binafsi. Mfano Pinpin Camara, ni namna gani ambavyo alikuwa anawawini wale Stellenbosch hasa katika mipira ya kurusha. Mipira ya kurusha wale Stellenbosch kwao ni kama kona, yani mipira ya kurusha ni kama kona. Sasa kama ni kama kona, una golikipa ambaye anaweza akaruka na akaenda akaupiga mpira katikati ya kichaka? Jibu ni ndio, kwa sababu Kamara alikuwa na huo uwezekano. Lakini sasa hivi kwa soka la Afrika, pasipo kupoteza muda, ni ngumu sana pengine wewe kufanikiwa. Ni namna gani ambavyo unatumia matumizi sahihi ya upotezaji wa muda ili mwamuzi asikuonye mara nyingi na kadi ikapelekea kadi nyekundu. Tuliona Fountain Gate dhidi ya Simba, John Noble alipewa kadi nyekundu, kadi ya pili ya njano na ikasababisha ikawa nyekundu. Ni kwa sababu hakujua ni namna gani, ni muda gani ambao anatakiwa kupoteza muda. Lakini Pinpin Camara yeye alikuwa na moments zake binafsi ambazo alikuwa anazitafuta na kumfanya mwamuzi asielewe pase kile ambacho anakimaanisha Pinpin Camara. Kwa ni uzoefu, unahitaji kuwa na mchezaji mwenye uzoefu huo, na kuna muda unamwona Shomari Kapombe anakwenda kwa ajili ya kumwambia Kamara cheza mpira chana ya maswala, kuna namna alimshtua kupitia ishara ya macho kwamba naelewa ninachokifanya, wewe niache, naelewa ninachokifanya. So unahitaji kuwa na mchezaji bora, mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ana maarifa makubwa ya soka la Afrika kama vile ambavyo amefanya Kamara. Kamara afanya kazi nzuri sana kuanzia michuano hii ilivyoanza mpaka hapo ilipofika Simba. Lakini mtu mwingine ambaye pengine hazungumzwi, Elie Mpanzu. Elie Mpanzu uwepo wake uwanjani ni silaha tosha sana kwa Fadlu Davids. Mbinu za Fadlu Davids naweza kusema zimejificha mle kwa sababu ya ni mchezaji ambaye Yeye mwenyewe anaweza kucheza kitimu, lakini pia pale anapoamua kufanya jambo lake binafsi ana huo uwezo na hakuna kumzuia. Tumeshuhudia hivyo katika mechi zote mbili, lakini siku ya jana kuna watu baadhi nilikuwa naangalia nao mpira wakasema leo mbona Mpanzu simuoni akiwa hatari kama ilivyokuwa mchezo wa kwanza. Bila kujali Mpanzu ambapo alikuwa anacheza kushoto kwa Simba, chini yake yuko Mohamed Hussein, lakini kulia kwa Stellenbosch. Sasa kama ni kushoto, mara nyingi hasa katika kipindi cha kwanza mpira ulikuwa unachezwa sana kipindi wakati na eneo la kulia la Simba ambao ni kwa Shomari Kapombe pamoja na Kibu Dennis, na ndio maana kulikuwa na batu kubwa sana upande wa Kibu Dennis. Mpira mara nyingi kipindi cha kwanza ulikuwa unachezwa sana upande wa kulia wa Simba na si upande wa kushoto wa Simba ambao Elie Mpanzu alikuwepo. Kwa ni ngumu kumuona Mpanzu ameshaini, na kitu kingine, ili umuone Mpanzu zaidi ni lazima Simba hii dominate mpira. Simba ikiwa na mpira maana yake utamuona Mpanzu mikimbio yake, Mpanzu hatari wake utauona pale ndapo anapokuwa na Simba inaumiliki mpira kama timu. Lakini kipindi cha pili unamuona kuna moment ambazo Elie Mpanzu alikuwa anajaribu kuzionyesha. Ni kwa sababu kuna baadhi ya nyakati Simba walikuwa na dominate mpira na hata namna ambavyo walikuwa na rotate, Mpanzu alikuwa anajaribu kurudi hili eneo ambalo Simba wanacheza sana mpira na yeye akawa anajaribu ku attempt. Kwa nikimtazama hata wapinzani namna ambavyo walikuwa na uelekea huu mchezo, walikuwa na mtemu kama Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji hatari na kuchukua uwepo wake uwanjani ni kama ulikuwa unawatahadharisha sana wapinzani wake, na kama wanatahadharishwa na mchezaji mmoja, manake ni tunasema ni faida kwa wachezaji wengine wa Simba kuzitumia hizo nafasi.
Sawa. Sasa Simba sasa hivi tayari amefuzu kuingia fainali. Sasa ni mikakati gani muhimu ambayo anatakiwa kuizingatia hasa anapoenda kuingia fainali hapa? Na ukizingatia watani wa jadi wanamwambia unaweza ukaishia hapo kawa kama sisi, lakini mipango na malengo ya timu ya Simba ni kuchukua ubingwa, si ndio?
Ndio.
Mipango gani ya kiufundi Simba anatakiwa kuzingatia sana ukipiga tathmini ya mchezo uliopita huu uliopita wa jana?
Kuna vitu viwili ambavyo umevizungumza na mimi nilitamani nizungumze na Watanzania baadhi, nizungumza na baadhi ya Watanzania, baadhi ya mashabiki.
Mm. Mm.
Tuache ushamba.
Mm.
Yaani kuna baadhi ya Watanzania, kuna baadhi ya mashabiki ushamba umetugubika.
Mm.
Nasema hivi kwa sababu wakati Yanga anafika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, kuna namna ambavyo tulikuwa tunawafifisha wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi la Yanga juu ya kile ambacho wanakifanya. Yaani Tanzania tunaliona ili kombe la shirikisho barani Afrika ni kama kitu cha kawaida.
Ndio.
Unakuta mtu anakwambia bingwa wa kombe la shirikisho ni thamani ya ubingwa wa kombe la shirikisho ni sawasawa na thamani ya timu ambayo imeishia katika grupu stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Kombe la mama. Au unaambiwa ni kombe la loser. Wakati Yanga anafika fainali, watu wa Simba walikuwa wanasema ni kombe la loser. Sasa kwenye mpira tukubaliane, kuna vitu vingi vinafanya mchezaji ashaini uwanjani na hata kocha aweze kushaini vizuri uwanjani. Miongoni mwa vitu hivyo ni saikolojia. Sasa kama Watanzania walio wengi wanaamini ili kombe hamna kitu, mchezaji Dickson Job anaenda kupambana vipi? Abdulrazak Hamza anaenda kupambana vipi? Kwa hiyo mbona nchi zingine, mashirikisho mengine yanatambua mchango wa kombe la shirikisho ni miongoni mwa michuano mikubwa Afrika? Why sisi kama mashabiki, kama Watanzania tunaona timu zetu zinafanya vizuri kwa sababu ni msimu wa tatu sasa hivi baada ya msimu wa kwanza Yanga kutinga katika hatua ya fainali, msimu mmoja ukapita, msimu wa pili, msimu wa tatu Simba naye ametinga.
Yeah. Simba naye anaitinga.
Kwa kama taifa ni faida kwetu sisi, tunakuwa kisoka. Manake ni nini? Sasa hivi Simba huko fainali, watu wa Yanga kama huna cha kuongea, hakuna haja ya kuidogodesha michuano. Hivi sasa tunaizungumza RS Berkane, tunaizungumza Zamalek katika historia ya kuchukua mara nyingi zaidi kombe la shirikisho barani Afrika, na Simba hii ambayo tunaiona hivi sasa, ambao tayari kuna watu ambao wameshaanza kuyadogodesha hiyo michuano kwa sababu tu Simba wamefika fainali. Michuano hii ndio ambayo imeisogeza Simba nafasi ya 4 katika ubora wa renki ya vilabu barani Afrika.
Ukiangalia mchezo wa jana ni Simba ni kama ametumia uzoefu kushinda mchezo wa jana. Yaani kufuzu kabisa ametumia uzoefu. Sasa unaiona wapi nafasi ya Simba finali?
Ni siku chache zimepita, si muda mrefu sana, RS Berkane wamekwisha kukutana na Simba katika upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika walishakutana.
Mm.
Kila mtu waligawana. Benjamin Mkapa, Berkane alikufa, lakini Simba aliposafiri kwenda kule Simba naye alikufa. Kwa hiyo isipokuwa ni utofauti wa magoli, lakini kwa sababu ilikuwa ni
Kitakachotokea.
katika hatua za group stage, manake mbinu za group stage na mbinu za mtoano ni zingine. Lakini katika takwimu fupi, ambaye amecheza nusu fainali na Simba ndiye aliyekuwa katika kundi moja na RS Berkane. Ambaye amecheza katika hatua ya nusu fainali na Berkane ndiye aliyekuwa grupu moja na Simba, kwa maana ya CS Constantine ambaye mchezo wa kwanza amepigwa goli 4-0 pale Morocco na Berkane. Alafu mchezo wa jana akafungwa 1-0 na Berkane. Berkane akafa 1-0 pale Algeria na Constantine. Constantine ndiyo ambayo ilicheza na Simba katika hatua ya group stage. Na matokeo yalikuwaje? Simba alikufa 2-1 kwa CS Constantine, Benjamin Mkapa Constantine anakufa 2-0. Kwenye mtoano Berkane amemfunga nyumbani Constantine 4-0, anasafiri kwenda Algeria, Berkane kafungwa 1-0. Lakini kwa upande wa Simba, Stellenbosch kafungwa na Simba 1-0 nyumbani kwa Simba, 0-0 nyumbani kwa Stellenbosch. Stellenbosch ambaye alikuwa katika group stage na RS Berkane, mchezo wa kwanza amefungwa 5-0, mchezo wa pili amefungwa 3-1. Yaani nje ndani kapigwa jumla ya magoli 8-1. Stellenbosch ambao wameisumbua sana Simba, lakini kafa goli 8 nje ndani kwa Berkane. Lakini huyu CS Constantine ambaye pia alichoshana nguvu vizuri sana na Simba, kafumuliwa kwa jumla ya aggregate 4-1 na RS Berkane. Kwa maana yake ni nini? Unaona safari ya RS Berkane kuelekea michuano hii ni nzuri sana na wako katika fomu nzuri sana, lakini kuwa katika fomu nzuri ni jambo moja. To me binafsi naamini bado Berkane wako katika mikono ya Simba. Yes, na ukitazama Simba wanaanzia ugenini wanakuja kumaliza nyumbani. Simba bado ana nafasi ya kufanya vizuri mbele ya RS Berkane, isipokuwa anapaswa kujiandaa kikamilifu kwa sababu RS Berkane wana huyo mshambuliaji ambaye ni miongoni mwa washambuliaji hatari sana, karibu akina Fiston Kalala Mayele, vile ambavyo unaona katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiuliza, kwa namna ukiuchukua mlolongo wa Simba katika safari yao ya hii michuano na ukiuchukua mlolongo wa RS Berkane safari yao katika huu mchuano, hata kama kuna utofauti, ni utofauti mdogo sana. Yani kwenye asilimia 99 wamefanya vizuri RS Berkane, Simba nawapa asilimia 95 ambao wamefanya vizuri. Sasa ukiangalia kwa ubora wa namna hiyo, na Simba walishawahi kucheza na timu gani ambao hawajacheza nayo ambao ni giant wa soka la Afrika? Alishawahi kucheza na Al Ahly katika hatua za mitoano mpaka katika mikwaju ya penalty. Alishawahi kucheza na Wydad Athletic mpaka katika hizo hatua za mtoano katika zile timu ambazo zinatoka ukanda wa UNAF. Kwa RS Berkane bado yuko katika himaya ya Simba, bado Simba anaweza kufanya jambo, isipokuwa Fadlu Davids na kikosi chake na benchi lake la ufundi wanapaswa kujiandaa zaidi ya walivyojiandaa tangu wameanza hii michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Sawa sawa. Momo, nafikiri umezungumza vizuri swala zima la saikolojia ya maana tunavyolichukulia kombe, si ndio bwana?
Yeah. Ndio eneo muhimu sana. Tunaliona ni kama kakombe kadogo sana.
Kadogo sana kwa hata sisi
Kuna kauli
Walisema wenyewe kwamba ni kombe la wanawake.
tulifika. Kuna kauli jana nilisikia, nasema kwa wanasimba wenyewe wanasema kwamba hata tukiishia hapa na sisi tuna medali kama nyinyi. Vipi yani tunalichukuliaje? Au ni kwamba hatujui, hatuna elimu kuhusiana na faida za kombe hili, au ni ile tu saikolojia msemo wako?
Faida tunazijua, wachache ndo wanajua faida za kombe la shirikisho, ila walio wengi hawajui.
Sasa.